Zungumza kwa kuyafupisha, ndugu zangu waandishi wa habari, tunasema na mwakani tena. Kama wana Yanga walifurahi, basi na mwakani tena. Na kama kuna watu waliumia, na mwakani, Rais amesema tunarudi tukiwa imara zaidi ya tulivyokuwa msimu uliopita. Niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, silaha kubwa ambayo Young Africans tunajivunia nayo ni kuwa na mahusiano mazuri na wadhamini wetu. Mafanikio ambayo tumeyapata kama alivyogusia President, kwa asilimia kubwa yametokana na mchango mkubwa ambao tunaopata kutoka kwa mdhamini wetu mkuu, kampuni ya SportPesa. Kwa nyakati zote tumekuwa naye, amekuwa na sisi na amekuwa akitekeleza yale yote ambayo tulikubaliana kwenye mkataba kwa wakati. Ndio maana klabu yetu imezidi kupasua mawimbi na kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo tuhakikishie wanachama wa klabu Young Africans, yanazungumzwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, yanazungumzwa mengi kwenye vyombo vya habari, lakini kauli ya klabu ya Young Africans mmeipata leo, na huu ndio ukawa ujumbe wa kwenda kuwaeleza wanachama wetu kwamba tutarudi tukiwa na nguvu zaidi ya tulivyokuwa msimu uliopita na mwakani tena. Kufikia hapa, wanasheria FIFA na cha kuzungumza kidogo. Protocol haziruhusu, ukishakuwa FIFA unadili na kesi tu. Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia niwashukuru Watanzania wote ambao mlikuwa mnafuatilia mubashara hafla hii. Hapa tumefikia mwisho, na kufikia mwisho wa hafla hii ndio mwanzo wa shughuli nyingine za klabu ya Young Africans, lakini pia tuwatakie heri kampuni ya SportPesa kwenye majukumu yao ya kuendelea kuwahudumia Watanzania. Na ndugu zangu, kwa usajili ambao tunaofanya mheshimiwa, ambao umeuchungulia, ambao naamini dada yangu Sabina hajauona bado, Watanzania wajue kabisa odds safari hii inabidi ziboreshwe, ziongezwe. Kija mechi ya Yanga odds ziwe odds kweli, kwa sababu wanachama wanataka kutia mzigo waweze kunufaika pia na kampuni ya SportPesa na ushindi ambao klabu yao inaipata. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwatakie siku njema ndugu zangu. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa SportPesa kwa speech yako nzuri na kushindilia hapo. Mheshimiwa Tarimba amesema amechungulia mipango ya Young Africans ya msimu ujao, ameichungulia na yeye kama main sponsor ameridhika. Mipango inayozungumziwa hapa ndugu zanguni ikiwemo na hii, ameridhika. Kwa hiyo msimu huu tumepata milioni 405 kama bonus ya mafanikio ambayo tumeyapata msimu uliopita, na naamini kwa mipango ambayo ameichungulia na kwa ukubwa ubora wa kampuni ya SportPesa ambayo iko nayo, msimu ujao Chikibunda kitazidi maradufu, kwa sababu tunakwenda kufanya mabalaa makubwa sana next season. Kabla hujamkaribisha Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, ningeomba mkuu wa kitengo cha mawasiliano SportPesa Sabrina utuongoze kwenye makabidhiano ya mfano wa hundi wa fedha hiyo, alafu kisha tutamkaribisha Rais wa Young Africans Engineer Hersi kuja kuzungumza. Huu ni mfano wa hundi wa kiasi cha pesa ambacho SportPesa kama mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans umekitoa kama bonus ya mafanikio ambayo Young Africans wamefikia msimu uliopita. Mafanikio Mheshimiwa Tarimba ameyagusa hapa, ikiwemo kutaa treble za ndani, makombe yote ambayo yamefanyika ndani ya ligi ya Tanzania, lakini pia mafanikio ambayo Young Africans wameyapata kwenye michuano ya kimataifa kwa maana kucheza hatua finali ya CAF Confederation msimu uliomalizika. Tunaendelea na zoezi la picha. Shilingi milioni 405. Ukiamua kufanya utumia hela hii kwenye usajili kama huu unaofanyika wa kuchukua chukua tu, unaweza ukasajili kikosi kizima. Asante sana Mheshimiwa Tarimba.
Na kipekee sasa tumkaribishe Rais wa Young Africans Engineer Said kuja kuzungumza kwa upande wa klabu yetu Young Africans. Karibu Engineer.
Waandishi wa habari na habarini za asubuhi wa Tanzania wote ambao wanafuatilia matangazo haya kutoka katika hoteli hii ya Serena. Nimesimama mbele yenu wa Tanzania kuonyesha furaha kwa klabu ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi cha miaka 6 sasa, tukiwa ni wadhamini wakuu wa klabu hii ambao ni mabingwa wakati wowote, Young Africans Sports Club. Tunajisikia fahari kama alivyosema Sabrina, ya SportPesa inajisikia fahari sana kufanya kazi na klabu ya Yanga. Na ni kwa sababu gani? Si tu kwa sababu ya sifa ambazo wanazileta, lakini kwa sababu wameuthamini mpira wa miguu na hata uendeshaji wa mpira wa miguu Tanzania sasa. Naweza nikasema kupitia Young Africans ni uendeshaji wa kiweledi sana. Mafanikio waliyopata hayakuja kwa bahati nasibu, lakini yamekuja kutokana na kazi nzito na upangaji ambao unalenga kabisa kutupeleka huku tunakotaka kwenda Tanzania. Na Yanga watakuwa ni mfano mmoja mzuri sana wa hata hayo mabadiliko ambayo Yanga wanayahangaikia sasa hivi kupitia ule mpango ambao ulianzishwa na La Liga. Watafika mahala Tanzania itakuwa ni sehemu ya kimbilio la wachezaji wengi wazuri kuja katika nchi hii, na hiyo ni inafanyika sasa hivi, na inafanyika sasa hivi kwa sababu tu naweza nikasema Young Africans na timu nyingine zinaweza zikafaidika nazo kwa kuwa Young Africans iko Tanzania na mafanikio yanapatikana Tanzania. Hivyo sisi SportPesa kwa roho iliyonyooka tunajisikia fahari leo kwa kukabidhi Young Africans fedha za shilingi milioni 405 kama asante kwa minajili ya kazi kubwa walioifanya katika vikombe vyote ambavyo vimetolewa Tanzania. Kikombe cha kwanza kilikuwa ni ngao ya hisani, Young Africans wameikamata. Kikombe cha pili ilikuwa ni Premier League, Young Africans wamechukua. Kikombe cha tatu kilikuwa ni FA Cup ambayo inaitwa Azam Confederation Cup, Young Africans wamechukua, na ilikuwa imebakia kidogo waweze kuchukua kombe la CAF. Mimi bahati nzuri niliambatana na timu yetu hii Young Africans walivyokuwa South Africa, nilienda Lubumbashi, nikaenda Tunis. Kama si ule uhuni, samahani nitatumia hilo neno na watu walikubali kama ndio hivyo, uhuni uliofanyika kule kwenye uwanja wa pale Algiers, Yanga leo wangekuwa ni mabingwa. Tumefanyiwa.